Kutokana na jina lako au ni jina ambalo lilitokana wapi ndugu yangu?
MULLAOBO imepatikana kwenye ile Young Mula Baby, wanajua watu wengi wanajua. Kwa hiyo
Ah.
Kipindi hicho.
yeah, kwa hiyo
Vijana wangu mvostuka.
Hiyo ngoma ni maarufu. No, hiyo tag ya producer ni maarufu ile kinoma.
Hatari.
yeah, kwa hiyo unakuta kipindi toka niko mdogo, kwa wale wenzangu na mimi vijana ambao wanapenda kusikiliza muziki ni kitu ambacho si kigeni kwenye masikio ya watu.
Ndio.
Ya, kwa hiyo nimekuwa nikipenda hilo neno Mula.
Mula.
Kwa hiyo toka nikaanza kujitafuta kwenye kazi zangu za muziki, nilipenda sana kutumia neno Mula, lakini Obo Mopao amekuwa akipenda kuniita Obo Barnaba.
Yeah, okay.
Kwa hiyo nilipata nafasi nikaona nikiconnect kama MULLAOBO itakuwa ina sound vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo ikapatikana MULLAOBO.
Kuna mtu kama Frederick Muller, hukuona kama mtakuja kuweza kuingiliana hapo katika issue nzima ya majina Frederick Muller na watu wengine na wajua ambao wanaitwa Muller, haukuona kama mtakuja kuingiliana katika issue nzima ya majina brand names zenu?
Mimi naitwa Mula toka mwaka 2013. Sasa ya.
2013.
Kwa hiyo kipindi sijui kama kuna mtu mwingine anaitwa Mula, lakini najua majina kila mtu anaweza kutumia. Kama we Kevin, kuna kina Kevin wengi.
Ni kweli Kevo.
Ya, lakini kama unavyoona mimi ni MULLAOBO, alafu kama unavyoona huyo ni Fredrick Mula. Ya, kwa hiyo unaona utofauti hapo.
Mimi nahitaji kuweza kujua sisi ni wa asili ya mkoa gani na tulikuja Dar lini na tuna Christmas hapa Dar ngapi?
Mimi nimekuja Dar mwaka 2011.
2010
Kwa hiyo hapa ni 2026. Kwa hiyo ina maana hii mwaka huu hapa mwishoni nitakuwa nakula Christmas ya 16 au 15.
16. Back in the days kabla 2011, kabla ya kuja Dar, jinsi ambavyo ilivyokuwepo maisha yalikuwaje tangu ambavyo ulivyokuwepo mdogo, ulizaliwa wapi, jinsi ambavyo unavyokumbuka moments za udogoni ilikuwaje?
Nakumbuka moment nyingi. Kama unavyojua kila binadamu anapofikia hatua fulani ya ukuaji, lakini yani kila binadamu anakuwa amepita changamoto nyingi tofauti tofauti, anakuwa ana story yake.
Yeah.
Ndio.
Kwa hiyo kwangu mimi ni kijana, ni mtoto kimaskini kwetu. Kwetu tuko watoto sita, lakini pia huu ni upande wa mama, lakini pia upande wa mama mkubwa, upande wa mkubwa anashindwa kuhesabu tuko wangapi.
Ndio.
Ya, kwa hiyo tuko wengi sana, lakini pia nimesoma shule ya msingi Umoja Primary School pale Makambako, kwa watu ambao wanajua.
Hiyo ni kama unaelekea Tanga hivi au Makambako ya wapi?
Na kama kwa Iringa huko.
Kuna sehemu fulani kama kwa netu ambao msafiri Tanga hii barabara hii Moshi Arusha, kuna sehemu inaitwa
Makambako Iringa ndugu yangu.
Ndio.
Makambako. Yeah.
Inawezekana pia, inawezekana au inawezekana labda kuna mtu labda alianzisha mji wake pale
Au mtaa.
Yeah, yes.
ya mtaa.
Nashangaa kijana wangu nataka nicharazie.
Chucks Mwizi.
Tuendelee kaka.
Ya, ndio. Kwa hiyo ya safari yangu ya muziki ilianzia nyumbani nikiwa napenda sana muziki. Hiyo ilikuwa ni form 2 na ya kwa hiyo
Yeah, form 2. Ndio ile experience kwa kwamba mimi hapa nina kipaji cha kuimba.
nilikuwa nimeshaanza ku experience ya toka hapo nyuma, ya toka niko shuleni, maana nilikuwa naimba kwenye graduation na nini ya, lakini pia nilikuwa nachora ya, hizo zilikuwa ni talent zangu kubwa mbili ambazo nilikuwa nazo kutoka niko shule.
Before, yeah. Yeah.
Lakini safari yangu ya muziki ilianzia toka niko form 2. Naweza kusema nilitoka shule, niliacha shule, japokuwa siwezi kuwashauri vijana wengine au wadogo zangu ambao wako shule kwa kipindi hicho wananisikiliza, lakini pia wana ndoto za kufika mahali fulani. Kwangu mimi iliniwia hivyo kutokana na, naweza kusema nyumbani haikuwa hali nzuri sana, lakini pia naweza kusema nilikuwa na shauku ya talent yangu ilikuwa ni kubwa sana kufikia ndoto yangu ya, lakini nabaki pale pale, bado siwashauri wadogo zangu
Yeah.
Waache.
au vijana wenzangu ambao wako shuleni ya, kwa sababu kwenye mapito yangu ya mpaka kukamilisha ndoto yangu nimeona umuhimu wa shule na kiasi gani yani nimeona nime experience na nimeona umuhimu wa shule ya, kwa sababu ilifika muda mpaka nikawa nachukua madarasa, yani natafuta shule mwenyewe na najilipia mwenyewe, lakini ili kuongeza ujuzi na knowledge, hasa ukizingatia nini maisha ya siku hizi yanataka sana education ya mtu anaweza kujipambania ukafanya ujasiriamali, lakini elimu ni kitu muhimu.
Yeah. Yeah. Ujuzi, yeah. Yeah. Yeah.
Okay, tunarudi pale kwenye safari yetu ya Kwa hiyo kutokea hapo nikawa nimetoka Makambako, nikawa naelekea Njombe, kwa sababu Njombe pale ni mji kidogo ambao umechangamka, unakuta watu wanafanya performance pale, wasanii wakubwa walikuwa wanafikia sana pale kwa kipindi hicho.
Yeah.
Kwa sababu Makambako ile ni kata. Kwa hiyo kipindi nimetoka nimeenda kule sikuaga hata nyumbani. Nikafika Njombe pale, ikiwa sina mwenyeji, kama unavyojua maisha ya kujiongeza, kujipambania. Kwa hiyo nilikaa kwa muda fulani, nimeperform pale, nimefanya magigs, mashow ya pale tofauti tofauti, lakini nikafanya biashara tofauti tofauti za kujiongeza, kujitafutia riziki kabla sijaja Dar. Nilikaa kwa muda kama almost kama mwaka mmoja pale Njombe, lakini nikiwa na pale Njombe nimefanya vitu tofauti tofauti vingi, nimeuza mama ntilie, nimechoma mahindi pale kuuzia mabasi wale watu wa mabasi wa kwenye nini wanakuwa wanapita na mabasi kwenye
Ndio. Kwa hiyo ni kwamba jero jero jamani, jero jero umepiga zile.
yeah.
Ah, kwa leo tunatoka mbali. Ehe.
Ya, nimepiga sana zile, lakini nilikuwa na ndugu yangu ambaye tulikuwa tunafanya naye pale movement pale Njombe, nikimaanisha kuzunguka.
Ndio.
Yeye alikuwa ni kama machinga, anabeba yale madude, yanakuwa na urembo, yana nini, yana vitu tofauti tofauti, ehe, yale pale.
Yanavaa chui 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 chui.
Kwa hiyo lakini tukiwa mtubee wawili, mimi tukiwa tunazunguka, tukikutana na watu sasa, mimi nawaambia bwana, mimi na talent naimba hivi na hivi, naombeni kama mnaweza kunisaidia nikapata riziki, nikapata chochote. Ikaenda ikaenda, ndugu yangu akaona da, ndugu yangu kama unapata maokoto makubwa kuliko mimi kwenye machinga, maana ukifika sehemu ukiimba amna amna, ushangaa watu wamependa na nini na nini, ushangaa 6,000 umechukua, amna amna 2,000, lakini mpaka jioni unakuta una kiasi kikubwa cha kutosha.
Kwani machinga mlikuwa kwa siku unaondoka na shilingi ngapi?
Sio mimi ambaye nilikuwa nafanya machinga, ni ndugu yangu.
Yeye alikuwa anaondoka na shilingi ngapi kwa siku?
Siwezi kukadiria, lakini alivutiwa sana na kile ambacho nafanya, aliona naingiza hela kama ya
Hela nyingi. Mimi kama ulikuwa ukiingia sehemu hata buku 6 buku 7 unaondoka. Kwa jamaa akawa inspired kwamba
lakini akawa inspired.
Kwa hiyo jamani, kwamba in short kupata buku 6 per day ilikuwa ni uongo.
Anaweza kupata, lakini ukumbuke kazi yake lazima ununue bidhaa alafu uje upate faida, vitu kama hivyo.
Lakini kwa
Mimi biashara yangu ilikuwa haina mambo ya mtaji, haina nini, nitakachokipata ndo
Yani huhitaji mtaji, ni sauti, mtaji wako ni sauti.
hicho, ndio maana ndo koto langu. Kwa hiyo nikamuinspire jamaa naye akawa anapenda. Sasa nikaangalia namsaidiaje kama ndugu yangu na nataka tu kwenye safari wote pamoja. Kwa hiyo nikamwambia naye, nikawa natunga nyimbo, yeye anampa chorus. Kwamba tukifika kwa watu yeye anakuwa anaimba chorus, mimi nakuwa na rap. Kwa hiyo tunakuwa tupo connected, tuko wawili. Inakuwa kama ni
collab fulani
collab fulani ambayo watu wakawa wana enjoy. Kwa hiyo ikafika kipindi akaacha mpaka kazi yake ya machinga, akawa amependa sasa, ameingia rasmi kwenye kazi ya muziki.
music.
So ikafika kipindi tumeshazunguka pale Njombe sana, watu wengi wameshatujua sana. Sasa tunafanyaje? Na kila wanakwenda wanakwambia ndugu zangu, sasa inabidi mjiongeze bana, mfike mtafute level. Kwa hiyo tukaona hapa tulipofikia sasa inabidi twende mjini, kwa sababu ile ndio sehemu ambayo tunaona tunaweza tukajikwamua sisi na ndoto zetu zikatimia, tukatimiza na malengo yetu na future yetu. Kwa hiyo safari yetu ikaanza, tulipanda lori, tulichanga changa hela kiasi kilichopungua kama 300,000 kasoro, 300,000 kasoro ilikuwa kama 280,000. Kwa hiyo tulitoka na ndugu yangu tukaanza safari, tulipanda lori, ilituchukua kama siku 2 mpaka kufika Dar es Salaam. Kwa hiyo tulifika Dar es Salaam, kabla hujafika Ubungo nyuma pale Kimara, ndo jamaa alitushushia pale, kwa sababu ilikuwa ni kwenye lori. Kwa hiyo tulishuka pale, tukatembea mpaka Ubungo.
Kipindi cha stand Ubongo.
Ya, kipindi hicho stendi ni Ubungo, ukiacha saizi Magufuli Mbezi. Ya, tulitoka pale mpaka tukafika Ubungo. Tulifika Ubungo tukaanza kuulizia kwa watu tofauti tofauti ambao ni wenyeji, wenye experience ambao wanajua labda studio na nini. Kwa hiyo tulipofika pale, tukakutana na watu tukawaelezea, na jamaa mmoja alitokea ambaye alitaka kutusaidia, hatukujua kama ni mtu mzuri au mbaya. Kwa hiyo tulivyotoka naye pale tukapanda daladala, akatuambia bwana, mimi na mshikaji wangu ambaye yupo Kinondoni studio ataweza kuwasaidia pale kuwarekodia na nini. Tulifika mpaka Kinondoni studio, tulishuka, lakini hatukuelekea moja kwa moja studio. Jamaa alisema hivi kwamba inabidi niwapeleke hata Coco Beach mkaoge at least,
Yeah. Coco Beach mjomba.
Coco Beach,
Katoe nuksi kwanza.
Mkatoe nuksi au kitu gani?
Najua mshasikia Coco tena beach.
yeah, lakini hiyo ilikuwa.